Huu utamaduni ni mfumo wa maisha yetu. Sawa, sisi tuko pale darani, lakini kuna mambo mengi huku kwenye jamii. Sasa tumesema tuje kwa waheshimiwa masheha ili na sisi na huu mzigo mnao, lakini tuje kwa sababu wilaya hii kuna masheha wengi wepya wepya, bado hatujaanza kuonana onana. Kwa hiyo tulisema hebu tuje tujitambulishe, lakini vile vile si kujitambulisha tu, lakini kuotwisha huu mzigo wa utamaduni. Na tukizungumza utamaduni tunazungumza dhana nzima ya kusimamia na kulinda mila, desturi zetu na utamaduni wetu. Tukienda kinyume na hilo, tutakuwa sasa sisi hatuna uwezo wa kuwarithisha wenzetu ambao ni watoto wetu hapo kesho kutwa. Sawa? Na utamaduni kwa mujibu wa utaratibu basi ni unarithi jamii hadi jamii, kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo eneo hii, pointi hii ni ya msingi sana, tuichukue ni waheshimiwa masheha. Tuna kazi kubwa sana, kila kipengele sisi tumeachiwa waheshimiwa masheha. Ukitizama, ukianza kukariri, waheshimiwa masheha wana mambo mengi sana. Malaria nyinyi waheshimiwa masheha, mwenge waheshimiwa masheha, afya ya jamii waheshimiwa masheha, sensa kadhalika kadhalika kadhalika. Lakini na huu utamaduni na huo pia uje huko huko, tusimamie kwa pamoja. Ndio masheha, ndio masheha, masheha anakuwa hachoki. Sasa niseme tu kwamba kwenye pointi hii ya kulinda na kusimamia maadili, silka, desturi na utamaduni wetu ni pointi mama kabisa kwa sisi waheshimiwa masheha.
Tujirekebishe wazazi na sisi turejeshe ule utamaduni wetu wa ulezi wa pamoja. Hivi sasa hakuna mzee anayekubali ulezi wa pamoja, kwa sababu pengine inawezekana mimi na mtoto mwenzangu kana mtoto, pengine watapigana hapo, usikize hiyo ngondo inabidi we kukaa nyumbani, lazima mtataka mugombane au pengine we ujizuie. Lakini kwa za utamaduni mkubwa naona kama wazee turudishe ule utamaduni wa wazee wetu, walikuwa malezi yao yanakuwa ya pamoja. Tusiwe pengine wakali, pengine kutamgomba mtoto. We unayegomba bora urudi chini kuliko yule unayemgomba. Kwa nini? Kwa mzazi wake, na pengine unaweza ukarudi nyuma. Basi kwanza mimi naona kwanza suala hili tujirekebishe sie wazazi, tuwe na malezi ya nini ya pamoja.
Leo mimi nilipokuja hapa ofisini, katika hao viongozi wa juu ofisi, nilicheka sana. Alafu unaniambia au tunaambizana kweli sisi masheha tuko mzigo mzito wa kurudisha utamaduni katika sheria zetu. Hili kweli linawezekana? Hebu tutizameni sisi sote, yumo alikuwa hana simu humu? Eh? Na simu nyingi ndio hizo kubwa sasa hivi. Unakuta hasa watu kina mama ndo wanakaa na simu moja, baada ya kutaji simu zao, sisi wetu sisi tutakufuata wewe mawasiliano, basi utakuta wamepiga kelele unakisikia kule Mdodoni. Sasa tujiulize sisi wenyewe Wazanzibari, na sisi tunataka turudishe utamaduni. Je, tunayo hali ya kurudisha utamaduni wa wazee wetu au tunayo hali ya kurudisha utamaduni wa Kidonge au Kitumbatu au kwengineko kokote? Mimi swali langu liko hapo tu.
Tumeipoteza haiba ya utamaduni wa Mzanzibari kupitia mji wa Nungwi. Kuna aibu na fedheha. Anaweza akakupita mwanamke wewe usishtuke, lakini akakupita mwanamume mwenzio ukahangaika roho. Kasuka nywele sita safi zimekaa vizuri, lakini na shikio limejaa vipini, shingoni usiangalie pamezingirwa, na mikononi na pete kabisa. Kijisuruali kinafika hivi mwanamume mzima, na wasio wa Masai. Mpaka jirani zetu wa hapo Tanga, Bagamoyo, wote wanabadilisha utamaduni, na si utamaduni wao. Ukienda kwao wanavaa vizuri, Lakini wakaja pale kwetu wanapaharibu. Kwa hivyo naomba operation ya mwanzo ije Nungwi, nao kina mama na wao kuna zile mishono mipya ile ya kukaa hapa na kamba zile za kuzunguka, kile kidole kikafika hapa hapa, kuanzia kitovuni hapa pote pako wazi. Hapa pana pete nini, pini zimezingiza kitovu, na hivyo visuruali usiviangalie. Na ukamwona amevaa ndefu imemfunika, basi shughuli zote za ndani mpaka nguo ya ndani unaona kuna kazi kubwa. Lakini kwa kuwa mmekuja na mmetuelekeza kwa mashirikiano ya serikali wilaya, mkoa na wizara husika, tuta